Amen.
Nataka tujifunze somo la ubatizo kwa kifupi. Amen.
Amen.
Ubatizo kwa kifupi, somo la ubatizo kwa kifupi.
Kifupi.
Amen.
Amen.
Nataka kuelewa neno linasemaje kuhusu habari ya ubatizo. Watu wanatakiwa kubatizwa vipi? Sawa. Na maana ya ubatizo ni, tutaanza na kipengele cha kwanza kuelezea maana ya ubatizo.
Amen.
Sawa.
Amina.
Maana ya ubatizo kabisa iliyo halisi. Ukisikia kwamba mtu anasema mimi nimebatizwa, au ukisema kwamba mimi nambatiza mtu, yaani inamaanisha kwamba unamzamisha mtu ndani ya maji, ndio tafsiri halisi ya ubatizo. Sawa.
Amen.
Maana ya ubatizo pia tunasema ni kutimiza haki yote. Unaelewana?
Amen.
Ukisoma Mathayo 3 pale kuanzia 13 kuna kitu tunafundishwa hapo, sawa?
Amen.
Ambayo nitaisoma, inasema hivi: wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tayari nimeona hapa tumeweza kuona kwa haraka haraka kumbe ubatizo ni kweli niliposema mwanzoni ni kufanyaje? Ni kuzamishwa ndani ya maji. Tunaona Kristo Yesu ambaye sasa ndio kiongozi wetu, ambaye yeye ni baba yetu, unanielewa?
Amen.
Maana yake Yesu anasema mimi ndimi njia, ukisoma kwenye Yohana 14:6 pale. Anasema mimi ndimi njia, uzima na kweli, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaelewana? Kwa hiyo kumbe Yesu Kristo yeye ni njia, na watu wote ambao wanamfuata yeye wanatakiwa wabatizwe ubatizo wa maji mengi.
Amen. Mengi.
Nje na hapo, kama mtu akibatizwa nje na hapo, huyo anakuwa hajafanyaje? Anakuwa hajabatizwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Hiyo ni sehemu ya kwanza, lakini tukisoma kwenye Marko 10 hapa kuanzia mstari wa 35 kuna kitu hapa tukiangalie, na kutakuwa kuna fundisho lingine hapa. Nasema hivi, Marko 10 mstari wa 35 anasema, na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, tunataka utufanyie lolote tutakalo kuomba. Akawaambia, mwataka niwafanyie nini? Wakamwambia, utujalie sisi tuketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika utukufu wako. Sawa. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Unaelewa?
Amen.
Akawaambia hamjui mnaloliomba.
Liomba.
Akawauliza, kuna swali hapa, akawa mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi au batizo nibatizwao mimi? Sikia jibu lao, wakasemaje? Wakamwambia twaweza. Yesu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Unanielewa?
Amina.
Tumeona kule kwenye Mathayo kule. Tumeona Yesu amebatizwa Yordani, si ndivyo?
Amen.
Kwa hiyo kumbe na yeye au wanapomjia anamwambia ubatizo niliobatizwa mimi na nyinyi mtabatizwa.
Tabatizo.
Sasa leo tunashangaa, unaona kuna watu wengi wako wamekaa kwenye makanisa, wana viongozi wa dini, wana wachungaji, wana nini, lakini wengine wanakataa kabisa, yani wanakataa katu katu kabisa, wanasema sisi tunavyojua maji ni ishara. Unanielewa? Wanasema maji ni ishara. Tunaelewana? Lakini ukimuuliza unaposema maji ni ishara kivipi?
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Wengine wanasema hapana, kwanza maji yalikuwa ni ubatizo tu wa Yohana. Mimi ninavyojua Yesu mwenyewe Yohana alikuwa anasema Yesu akija atatubatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa leo sisi hatuhitaji kubatizwa kwa nini? Hatuhitaji kubatizwa kwa maji. Si kweli. Hilo ni fundisho la uongo.
Amen.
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 Kama maji yangekuwa hayana muhimu, Yesu mwenyewe asingefanyaje? Asingeanza na yeye na ubatizo wa maji mengi, asingeenda kwenye maji. Kwa sababu gani? Anasema anajua ubatizo ni kuitimiza haki yote. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ujue, ngoja nikwambie kitu labda kama watu wengine hawajui. Tunaposema kubatizwa ni kuzikwa na kufufuka pamoja na Kristo. Unajua, yani kikawaida hivi kibinadamu, kama labda Mungu, tuseme Mungu angekuwa hana maarifa kama sisi, itakiwe chimbwe kaburi kidogo hivi, alafu mtu alazwe kidogo pale, alafu atolewe. Lakini Kristo Yesu au Mungu aliona kaburi lililo zuri ni nini? Ni maji. Kwa hiyo maji katika ulimwengu wa kiroho yanawakilisha ni kaburi. Kwa hiyo tunapoenda sisi, wewe ukienda na mimi na yote yule akienda kwenye kubatizwa, yani maana yake tayari anazikwa. Sawa? Anazikwa kwenye ile kaburi ambalo ni maji. Kile kitendo cha kuibuka hivyo kupanda juu inamaanisha ni tafsiri ambayo baadaye tutakuja kufufuliwa na Kristo. Unanielewa?
Amen.
Inamaanisha kwamba tunafufuka pamoja na Kristo. Amen.
Amina.
Sasa unashangaa Hivi ulishawahi kuona maiti inakataa kuzikwa?
Hapana. Hapana.
Inamaanisha ukiona mtu anakataa kuzikwa sasa, ujue kwamba yule mtu bado hajafanyaje, bado hajayaua matendo yake ya mwili. Hata leo tumejifunza somo hilo. Mtu yeyote ambaye ameshakubali kuyaua matendo ya mwili, sawa, ameshajikana, hataki matusi, hataki uzinzi, hataki ulevi, hataki nini, huyo mtu ameshafanyaje? Ameshayaua yale matendo, ni lazima akayakamilishe kuyazika wapi? Kuyazika kwenye kaburi ambalo ni maji. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa cha ajabu tu mtu akwambia, wanasema oh bwana, mimi sitaki kubatizwa, mimi tayari nimeshabatizwa. Ukimuuliza ubatizo gani, anasema nilimwagiwa maji hapo usoni. Na nani? Maandiko gani? Sawa kweli kwenye kipindi ukiangalia kwenye Agano la Kale kuna mistari mingi mingi inazungumzia kuhusu habari ya kunyunyiza maji. Sawa? Lakini haimaanishi kunyunyiza maji ndio ubatizo. Tunaelewana?
Amina.
Kama ingekuwa kunyunyiza maji ni ubatizo, basi Yesu asingeenda mwenyewe wapi? Asingeenda Yordani abatizwe. Yeye anafanya kwa sababu anasema mimi ni kielelezo. Watu wote ambao wananifuata mimi wanatakiwa batizwe maji mengi. Nataka nikwambie hivi, nje na hapo, mtu yote anayekataa ubatizo wa maji mengi mbinguni hawezi kukanyaga. Kabisa. Mbinguni hafiki. Tunaelewana?
Amen.
Mtu yoyote, narudia, mtu yoyote anayekataa ubatizo wa maji mengi, inamaanisha tayari kwanza yeye mwenyewe ndani kwake ana roho ya kipinga Kristo. Anapinga, anampinga Mungu. Kwa nini ukatae ubatizo wakati tayari? Hebu wewe nikusomea haraka haraka hapa, nirudi hapa kwenye tuone wenzetu ambao walikuwa wametutangulia. Maana yake sisi maandiko yanasema sisi tumejengwa kwenye msingi wa mitume, tume na manabii. Tunaelewana?
Amen.
Soma Marko 1 hapa kuanzia mstari wa 4 anasema hivi. Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi. Watu wa nchi yote, sema nchi yote.
Nchi yote.
Watu wa nchi yote ya Uyahudi nao wa Yerusalemu wote wakabatizwa katika mto wa Yordani wakiziungama dhambi zao. Tunaona wenzetu walienda Yordani. Unanielewa?
Amen.
Hapo maandiko yanasema nchi yote ya Uyahudi wale walioamini, lakini sawa, na wa Yerusalemu wote walioamini walienda Yordani kubatizwa. Tunaelewana vizuri?
Amina.
Sasa leo anayekataa ubatizo wa maji mengi ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya roho ya kupinga Kristo. Tunaelewana? Ni kwa sababu ya roho ya kipinga Kristo.
Amen.
Kwa hiyo tunaona hapa ushahidi ni mwingi hapa, watu walibatizwa maji mengi, lakini ngoja nimalizie na andiko la mwisho hapa ambayo nitaliangalia kwenye Yohana sura ya 3 hapa. Yohana sura ya 3 nisome mstari wa 22, walau kutoa ushahidi wa maji mengi, sawa?
Amen.
Anasema hivi: baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa kuna maji tele, sawa? Na watu wakamwendea wakabatizwa.
Amen.
Kumbe sababu ya kwenda kule Ainoni kulikuwa kuna maji tele. Unanielewa?
Amina.
Kwa hiyo mtu anayekataa leo anasema oh, sisi tunavyojua ubatizo ni ubatizo tu, ukibatizwa maji madogo ni sawa, ukibatizwa maji mengi ni sawa. Huo ni udanganyifu, ni kudanganyana. Ubatizo ni mmoja tu wa maji mengi. Tukisoma Waefeso 4 anasema Bwana ni mmoja, Roho moja, imani moja, ubatizo mmoja ambaye ni maji mengi.
Mmoja.
Lakini ubatizo wote umegawanyika. Kuna ubatizo unaanza na ngazi ya maji, ngazi ya moto na Roho Mtakatifu. Hizo tu. Unaelewana?
Amen.
Kwa zaidi ya hapo ni uongo.
Amina.
Mungu atusaidie sana. Kwa somo hili hapa ni refu, tutakuwa tunaendelea nalo, lakini walau mimi niendelee kusisitiza, mtu ambaye anakataa kubatizwa ubatizo wa maji mengi mbinguni hakanyagi.
Amen.
Napaswa sisi watu wote wanaomfuata Kristo lazima tubatizwe ubatizo wa maji mengi.
Mengi.
Unaelewana?
Amen.
Kumbuka katika ulimwengu wa kiroho nizungumza haya mambo pengine ambayo yamejificha sana. Katika ulimwengu wa kiroho kuna pande mbili tu, sawa? Kuna upande wa Kristo Yesu na kuna upande wa shetani, sawa? Kumbuka shetani naye anaweka watu wake alama. Tunaelewana?
Amen.
Yesu Kristo anapokuwa anambatiza, mtu anapokuwa anabatizwa maji mengi, Kristo Yesu huyo mtu tayari anaandikwa, akiunganisha na matendo matakatifu na kila kitu, huyo mtu anaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Lakini na hao ambao wanamwagiwa maji usoni usoni hawa, kuna siri iliyojificha pale. Kutakuwa kuna kitu kinafanyika katika ulimwengu wa kiroho. Bila shaka shetani naye anaweka watu wake alama, kwa sababu huo ubatizo wa maji madogo unapingana na maneno na neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tutakuwa tunaendelea kuweka vipande vipande kwa wale ambao watakuwa wanatamani, maana yake wengine wao hawapendi vitu. Ukianza kuzungumza habari ubatizo utainua kesi, wengine vita, wengine nini. Kwa hiyo lakini najua Mungu yupo. Wale ambao wana roho ya Mungu watakubali. Wale ambao hawana roho ya Mungu watafanyaje?
Watakataa.
Watakataa. Maana yake unapokuwa unafundisha mimi sio wote watakaye kubali. Sawa? Lakini pia ukiangalia nani Kipindi kile Yesu Kristo anawatuma wale wanafunzi, sisi hatukuwepo, si ndio?
Amen. Amina.
Wale wanafunzi waliotumwa na Yesu Kristo bila shaka walimuelewa Yesu vizuri. Ndio maana tunaona Filipo anapoondoka kwenda kufanya kazi ya Mungu alimbatiza towashi kwenye maji mengi, si ndivyo?
Amen.
Wakati Yesu unashangaa leo mtu anakubishia, oh, anabisha, unabisha nini? Wale waliotumwa na Yesu mbona walibatiza maji mengi, wewe unakataa wewe nani? Ni roho ya nini? Roho ya kipinga Kristo. Kwa hiyo tunapaswa sisi, unapoenda kumbatiza mtu lazima umbatize maji mengi. Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Nimalizie hapo, niache namba za simu kama kuna mtu atakuwa na maswali. Najua kuna maswali mengi, watu na maswali. Somo ni ndefu, nimesema tu nimelibana bana kulingana na muda wetu, lakini utakapokuwa na maswali yako utanipigia kwenye namba 0656 469 674. Narudia 0656 469 na 674, na namba ya boda ni 0758 72 96 23. Mungu akubariki. Amen.
Amen.